Makala ya Sauti ya Dhahabu juma hili yangali yanaangazia sauti inayosheheniwa na minara pacha ndani ya KUFM, stesheni bomba miongoni mwa stesheni zote za vyuo vikuu nchini. Moja kwa moja, sako kwa bako, napanda ngazi za minara hii nikiwa naye Peter Pinchez. La haula, kimo chake kinafanya nionekane mrefu kama twiga. Yote tisa kumi ni kwamba anaingia studioni na kufanya mambo yake akiwa na DJ Nitspin. Hutangaza kipindi cha burudani ya muziki wa kizazi kipya barani Afrika almaarufu Club 999 Degrees. Kipindi hiki hukwenda hewani KU Radio kila Jumamosi kuanzia saa 6 mchana. Nilitaka kujua Peter Pinchez kazaliwa wapi na kusomea wapi?
Peter Pinchez alizaliwa Kiambu. Mimi nimezaliwa Kiambu, nimelelewa Kiambu. Na kimasomo ndio nimeweza kutravel kidogo, nikaweza kuona dunia, nikaweza kuona nchi yetu venye iko. Nilisomea shule moja inaitwa, okay, nilisomea shule kadhaa lakini nilimalizia shule moja inaitwa Pink Roses Academy. Nilibahatika sana. Alafu high school niliweza kutembea upande wa Murang'a nikasomea shule moja inaitwa Kiaguthu Boys. Hapo ndio nilimaliza masomo yangu ya high school. Kwa kusomea mambo ya media nilisomea hapa NIBS College, Ruiru Campus actually. Hapo ndio niliweza kusomea hii mambo ya wanahabari, kila kitu, uandishi wa gazeti.
Je, una umri wa miaka mingapi na mbona mara nyingi unakuwa umefurahi na kucheka vile?
22. Miaka bana si kidogo, usicheze na 22.
Anamotishwa na watangazaji wa redio ambao ni mahiri nchini na anataja kinachomvutia kwa watangazaji hao.
But kwa mzazi William Tuva, I think kitu ambayo imenisaidia, nimeona kwake na ningetaka pia mimi iweze kunisaidia ni kuweza ku remain relevant for all hiyo hiyo miaka yote mpaka sasa hivi. Mbusi ni from pia mimi I'm from a humble beginning. So hao ni watu nilikuwa naangalia kwa maisha na wanani encourage sana.
Swali tu ni moja, shigana, presha shigana. Wasichezi na pesa wanacheza sana bibo. Kasi kwa stage utanipata benkiko. Fanya kazi kwa bidii, mimi niko club.
Athari kubwa ya kielelezo wake anayekwenda kwa jina Mbusi ilimvaa kiasi cha yeye kumuiga, ila hatimaye akapata kitambulisho chake spesheli.
I say it the way it is. So luckily nilipata wase wanafanana na mimi. Wakaniambia, "Pinchez, uko sawa, but unafanya kama mbusi. Unafanya kama mbusi. Una sound kama mbusi." So nikaona na sound kama mbusi. Hiyo kitu iliniingia nikafikiria, okay, so meaning na copy. 99.9, yani number one campus radio. Ikiwa ni exactly 2:46 PM. I say inakuwa ni wakati wetu wa kuzama kwenye Artist Upturn. Hey. Hey. Hey, today we are having massive, massive guest in studio. I say nakwambia, ladies and gentlemen, kitu special na mimi. Pinchez ni kama pesa. Lazima uitafute. Na ukipata, hata uifanye photocopy, hauwezi pata the same value ya hiyo pesa. So basically naweza sema Pinchez ni kama pesa. Biggest fan ni mzazi. Mzazi na marafiki. Niko na marafiki each and every day lazima wasikize, and of course my bro. My bro, yeah, lazima asikize hiyo radio. No matter itashika aje, no matter hata frequency ikileta shida atasikiza.
Ametangamana na wasanii maarufu Afrika Mashariki pamoja na kuwa na mahojiano ya ana kwa ana nao.
Lakini most of all things I have passion for ni radio na rugby. Hizo ni vitu mbili ambazo iko ndani yangu, kama italeta pesa, kama italeta, hizo ni vitu ziko ndani yangu kabisa.
Nilisikia habari kwamba Peter Pinchez anammezea mate sana mtangazaji wa KUTV Nancy Okware. Je, anasema nini kuhusu hili?
Unajua Nancy Kaluki, wakati nilijoin radio nilimpata, tulijuana naye after maybe 2 weeks hivi tukajuana naye na okay, I have a crush on things that anafanya. Hey, Buda, imekuwa massive show wazee, massive man, massive, massive, massive. Hey, maliza man, tuishie, si ndio? Malizia. Hey, Buda, alafu
Imekuwa dhahiri shahiri kwamba siri maishani ni kuwa spesheli ama maalum. Uwe spesheli kama pesa.
huwezi kutoa fotokopi. Labaan Shabaan, KUTV, Sauti ya Dhahabu.